Wa Juma Lokole. Actually Juma amepost ni kama mtu alimtumia hii video na hii message kupitia WhatsApp yake. Hii video inamuonyesha Abdu Kiba, mdogo wa Alikiba, akiwa na watu wanazongana zongana, na huyu ambaye alimtumia video Juma Lokole alimwandikia kwamba hii ni video ambayo inamuonyesha Abdu Kiba akiwa ameshindwa kulipa shilingi 8,000 ya chipsi mayai na kuku nusu ambayo alikula maeneo ya Tabata. Alikula, baada ya kula anadaiwa pesa, akagundua kwamba hana pesa, akasema anasubiri wamtumie, lakini muda ukawa unazidi kwenda, mwenye chips akawa anaona halipwi pesa yake, so akawa anamfuata Abdu Kiba, akafunga gari yake. Alienda na gari ya Crown Media according to huyu source wa Juma Lokole. So alipofunga vioo, yule mwenye chipsi akapasua kioo. So baadaye Abdu akawa anamtishia kisu and all that. Hii ni story ambayo imeandikwa na Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yeah. Mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Agiza nao sasa hivi ufurahie mazuri ya biashara yako. Yes, I'm not proud kwa hii story ambayo ninaisoma sasa hivi kuhusiana na Abdu Kiba, lakini I have to kwa sababu ni kazi yangu kukupa habari. Na hii kama nilivyokuambia nimekutana nayo kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole. Juma ameposti hii video ikiwa inamuonyesha Abdu and then aka screenshot ile text ambayo ametumiwa. Imeandikwa habari, nina video ya Abdu Kiba alikuwa na mwanamke, ameandika neno lingine, huku Tabata Machimbo alikuwa na gari ya Crown, amekuja amepaki akaagiza chipsi zikapelekwa kwenye gari. Alipomaliza kula, kumbe pesa ya kulipa hana. Mwenye chipsi akamwambia unadaiwa 8,000 tu. Abdu Kiba akasema anasubiri atumiwe pesa. Mwenye chipsi alipoona alipwi, muda unaenda, wakaanza kugombana na Abdu Kiba akatoa kisu anataka kuchoma muuza chipsi, anataka kumchoma muuza chipsi. Ghafla akafunga vioo vya gari anataka akimbie. Mwenye chipsi akavunja kioo cha nyuma cha gari. Juma sasa anamjibu mtume, embu nitumie hiyo video kwanza. Though Juma ameandika hivi, hajaendelea na conversation chini, ame screenshot tu hivyo, lakini nyuma yake kuna hiyo video. Lakini hapa kwenye caption Juma alivyoposti hii video ameandika, hii imetokea jana Tabata. Abdu Kiba kashindwa kulipa pesa ya chipsi kiasi cha shilingi 8,000, chipsi zege na kuku nusu. Wakati wa malipo anasema atapitisha akiwa anapita baadaye. Mzozo ukaanzia hapo, muuzaji na Abdu Kiba na kuanza kutoa kisu kutishana, kwa mujibu wa Wambea. Juma ndo kaandika hivyo. Anasema ndipo muuza chips akaamua kuvunja kioo cha gari na Abdu Kiba. Oh, mimi nilisema alikuja na gari ya Crown, nikajua Crown Media. Sorry. Kumbe Crown aina ya gari. So sorry guys. Anasema gari ya Abdu Kiba aina ya Crown hiyo mnayoiona kwenye video. Mpaka sasa Abdu Kiba kaiacha gari hapo hapo, anataka kulipwa kioo chake na kasema lazima amfunge muuza chipsi huko Tabata. He, tume lipa namba 8,000 jamani. Anasema mtume nitumieni lipa namba 8,000 jamani, japo si ndogo. Kwamba Juma anataka amlipie Abdu. Anyways, wasanii ni watu na wao wana vitu vyao ambavyo vinatokea. We can't judge. Abdu hajasema chochote mpaka sasa hivi and we don't know huyo muuza chips, lakini I hope watayamaliza salama. Hii ya kutoleana silaha tena na nini. Anyways, hiyo ndo story ambayo ilikuwa mezani kwangu. Nikasema oh, nikawaambia ndugu zangu kule, huenda wanasubiri wajue kinachoendelea kwenye mitandao na nini. So hiyo nimekutana nayo na nikasema haiwezi kukupita hivi hivi. Una lolote, you know where to drop your comments. Drop it. And drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Always niko hapa na Silent Ocean kukuhabarisha vile vyote ambavyo vinatokea kwenye dunia yetu ambayo tunayo sasa hivi. So yep. Acha comment yako. Bye. That's it.
Kuna hii video nimekuta kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole. Actually Juma amepost ni kama mtu alimtumia hii video na hii message kupitia WhatsApp yake. Hii video inamuonyesha Abdu Kiba, mdogo wa Alikiba, akiwa na watu wanazongana zongana, na huyu ambaye alimtumia video Juma Lokole alimwandikia kwamba hii ni video ambayo inamuonyesha Abdu Kiba akiwa ameshindwa kulipa shilingi 8,000 ya chipsi mayai na kuku nusu ambayo alikula maeneo ya Tabata. Alikula, baada ya kula anadaiwa pesa, akagundua kwamba hana pesa, akasema anasubiri wamtumie, lakini muda ukawa unazidi kwenda, mwenye chips akawa anaona halipwi pesa yake, so akawa anamfuata Abdu Kiba, akafunga gari yake. Alienda na gari ya Crown Media according to huyu source wa Juma Lokole. So alipofunga vioo, yule mwenye chipsi akapasua kioo. So baadaye Abdu akawa anamtishia kisu and all that. Hii ni story ambayo imeandikwa na Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yeah. Mimi ni Bintu Jerry, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Agiza nao sasa hivi ufurahie mazuri ya biashara yako. Yes, I'm not proud kwa hii story ambayo ninaisoma sasa hivi kuhusiana na Abdu Kiba, lakini I have to kwa sababu ni kazi yangu kukupa habari. Na hii kama nilivyokuambia nimekutana nayo kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole. Juma ameposti hii video ikiwa inamuonyesha Abdu and then aka screenshot ile text ambayo ametumiwa. Imeandikwa habari, nina video ya Abdu Kiba alikuwa na mwanamke, ameandika neno lingine, huku Tabata Machimbo alikuwa na gari ya Crown, amekuja amepaki akaagiza chipsi zikapelekwa kwenye gari. Alipomaliza kula, kumbe pesa ya kulipa hana. Mwenye chipsi akamwambia unadaiwa 8,000 tu. Abdu Kiba akasema anasubiri atumiwe pesa. Mwenye chipsi alipoona alipwi, muda unaenda, wakaanza kugombana na Abdu Kiba akatoa kisu anataka kuchoma muuza chipsi, anataka kumchoma muuza chipsi. Ghafla akafunga vioo vya gari anataka akimbie. Mwenye chipsi akavunja kioo cha nyuma cha gari. Juma sasa anamjibu mtume, embu nitumie hiyo video kwanza. Though Juma ameandika hivi, hajaendelea na conversation chini, ame screenshot tu hivyo, lakini nyuma yake kuna hiyo video. Lakini hapa kwenye caption Juma alivyoposti hii video ameandika, hii imetokea jana Tabata. Abdu Kiba kashindwa kulipa pesa ya chipsi kiasi cha shilingi 8,000, chipsi zege na kuku nusu. Wakati wa malipo anasema ata